Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kabla sijakupeleka huko, kwanza kabisa nikwambie mkuu wa idara ya ujasusi ya kigeni ya Urusi au SVR anaamini kwamba wanasiasa wa Magharibi, kwa sababu ya kutowezekana kuishinda Urusi, watajaribu kurefusha mzozo wa Ukraine na kuugeuza kuwa Afghanistan nyingine. Sergei Naryshkin anasema kwamba kuhusu hali ya Ukraine tunaweza kutarajia kwamba wanasiasa wa Magharibi, kwa sababu ya kutowezekana kwa lengo la kupata ushindi wa kijeshi juu ya nchi yetu, watajaribu kurefusha uhasama kadiri iwezekanavyo na kugeuza mzozo wa Ukraine kuwa Afghanistan nyingine kwa lengo la kufikia uchovu wetu wa taratibu katika vita vya unyogovu. Katika nakala iliyoandikwa na jarida la SVR Razvedchik, afisa wa ujasusi Naryshkin anatabiri kwamba watakuwa wanasisitiza hili kama hapo awali kupitia seti ya hatua za kiuchumi na kijeshi, kidiplomasia pamoja na shinikizo la vikwazo ambalo linakiuka kanuni za sheria za kimataifa na usambazaji endelevu wa silaha na vifaa vya jeshi kwa Kiev. Kuna uwezekano mkubwa kwamba msaada zaidi kwa utawala wa Kiev, hasa kutokana na kuongezeka kwa sumu ya ajenda ya Kiukraine ya umoja wa transatlantic na jumuiya ya Magharibi kwa ujumla, itaongeza kasi ya kupungua kwa mamlaka ya kimataifa ya Magharibi, Naryshkin aliongeza. Aliendelea kusema Ukraine yenyewe itageuka kuwa shimo jeusi la kunyonya nyenzo na rasilimali watu kadri inavyoendelea. Mwishowe Marekani inahatarisha kuunda Vietnam nyingine ambayo kila utawala mpya wa Marekani utalazimika kukabiliana nayo hadi mtu mwenye busara ambaye ana ujasiri na dhamira ya kuvunja mzunguko huu mbaya achukue madaraka huko Washington. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita ambako huko vikosi vya jeshi la Ukraine vilifyatua karibu silaha 130 tofauti katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi kwa muda wa saa 24 zilizopita. Gavana Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Anasema katika mkoa wa Belgorod makombora 9 ya silaha yalipigwa kwenye kijiji cha Zuravlevka, silaha 4 na makombora 17 katika kijiji cha Shchetinovka, makombora matatu ya silaha katika kijiji cha Krasny Hutor na makombora 6 ya silaha katika kijiji cha Naumovka. Mbili za kulipuka vifaa vilidondoshwa kutoka kwenye ndege isiyo na rubani huko Krasny Hutor. Matokeo yake vipande vilivyoanguka vya drone vilianguka kwenye kijiji cha Repnoe. Jumba tatu za kibinafsi ziliharibiwa, madirisha pamoja na fensi zake. Katika wilaya ya Graivoronski, ndege isiyo na rubani ya kamikaze ilishambulia kituo cha miundombinu ya mawasiliano katika kijiji cha Gorkovsky. Pia adui alishambulia kituo cha ukaguzi cha magari cha Graivoron na drone ya kamikaze. Viunga vya kijiji cha Kozinka vilichomwa moto mara 16. Katika wilaya ya Krasnoyaruzhsky, vikosi vya Kiukraini vilifyatua makombora 14 ya mizinga nje kidogo ya kijiji cha Vyazovoe. Njia ya umeme pia iliharibiwa. Kwa sasa usambazaji wa umeme umerejeshwa. Katika wilaya ya Borisovsky, jeshi la Kiukraine lilirusha makombora mawili na makombora 29 ya guruneti nje kidogo ya Lozovaya Rudka. Katika wilaya ya Valuisky, droni ya adui pia iliweza kuteketezwa na mfumo wa vita vya elektronic katika kijiji cha Logachevka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo katika uwanja wa kivita, vikosi vya Urusi vimeharibu ndege 550 za kivita za Ukraine tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kwa ujumla, malengo yafuatayo yametimizwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, wizara iliripoti: kuteketezwa kwa ndege 550, helikopta 257, ndege za anga zisizokuwa na rubani 9568, mifumo 442 ya makombora kutoka ardhini hadi angani, mizinga 13870 na magari mengine ya kivita, mfumo wa roketi nyingi 1188, mfumo wa kurusha risasi na bunduki 7268 na mizinga na magari maalum ya kijeshi 16,011, wizara iliripoti. Katika eneo la Kupiansk, vikosi vya Urusi vimezuia mashambulio matano ya jeshi la Ukraine katika eneo hilo na kujeruhi takriban wanajeshi 75 wa Ukraine. Hiyo ilikuwa ni karibu na maeneo ya makazi ya Sinikovka huko mkoa wa Kharkov na Ziwa Liman. Katika eneo la Krasny Liman, vikosi vya Urusi vilizima mashambulizi mawili ya jeshi la Ukraine kwenye eneo hilo na kujeruhi takriban wanajeshi 280 wa Ukraine, na hiyo ilikuwa ni katika maeneo karibu na makazi ya Darizinsk na Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kwenye eneo la Donetsk, vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi mawili ya jeshi la Ukraine kwenye eneo hilo na kuwaondoa takriban wanajeshi 175 wa Ukraine. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Kleshcheyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa ni kutoe katika uwanja wa kivita ambapo kwingineko ni kwamba Inaelezwa kuwa kushindwa kwa bunge la Marekani kuidhinisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine itakuwa zawadi ya Christmas kwa Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron analiambia jukwaa la usalama la Aspen mjini Washington. Anasema usalama wa Ulaya pia ni usalama wa Marekani na tunapaswa kukaa kwa umoja juu ya hili. Tunapaswa kupitisha fedha hizi kwa Ukraine, tuwaunge mkono na tuhakikishe kuwa ni rais wa Urusi Vladimir Putin anayepoteza, kwa sababu kama fedha hazipatikani, waliopigiwa kura kutakuwa na watu wawili tu ambao watakuwa wakitabasamu. Mmoja wao ni Vladimir Putin huko Urusi, mwingine ni Xi Jinping huko Beijing. Na sijui kuhusu wewe, lakini sitaki kutoa zawadi kwa watu hawa ya Christmas. Pia alizungumza kuunga mkono kuhamisha mali ya Urusi iliyohifadhiwa Kiev na kuongeza kuwa pesa hizo zinaweza kuelekezwa kwa ujenzi wa Ukraine. Mswada wa kutoa misaada mipya kwa Ukraine na Israeli ulishindwa kupitishwa katika bunge la Marekani Jumatano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Marekani inaamini kwamba serikali ya Kiev kwa sasa ina silaha na vifaa ambavyo inahitaji ili kufanikiwa katika medani ya vita. Naibu katibu wa Pentagon Press Sabrina Singh anawaambia waandishi wa habari. Alipoulizwa kama Marekani iliona hali ya sasa ya Ukraine kama mkwamo, alisema, ningewaacha wa Ukraine wazungumze na shughuli zao wenyewe. Tumewapa mafunzo, vifaa, msaada wanaohitaji kufanikiwa na tunajiamini sana kuwa watafanikiwa. Akizungumzia pendekezo la mwandishi wa habari kwamba mashambulizi dhidi ya Ukraine yameshindwa, Singh aliendelea, sidhani kama imeshindwa. Tumewaona wakipiga hatua katika kukabiliana na mashambulizi hayo. Huenda sio mafanikio ambayo wanataka kupata kila mmoja kwa siku, lakini kuna maendeleo yanayoongezeka. Kwa maoni yake, kuimarisha msingi wao wa viwanda wa ulinzi wa Kiukraine kungefungua njia kwa ajili ya mafanikio ya kijeshi ya baadaye ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikiri mnamo Novemba 22 kwamba mashambulizi ya Kiev ambayo serikali yake na nchi za Magharibi walikuwa wameweka matumaini makubwa imeshindwa. Kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny aliliambia Mwanauchumi mapema mwezi wa Novemba kwamba mzozo karibu na Ukraine umefikia mkwamo na wanajeshi wa nchi hiyo hawataweza kufikia mafanikio. Kulingana na jenerali huyo wa Ukraine, mzozo wa hali ya juu unaweza kudumu kwa miaka mingi na kudhoofisha Ukraine. Kwingineko, migodi iliyopandwa na jeshi la Ukraine katika Bahari Nyeusi ina uwezekano mkubwa wa kutawanywa na dhoruba ya hivi karibuni na sasa inawasilisha tishio kubwa kwa meli za raia. Naibu katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Mikhail Popov analiambia gazeti la Komsomolskaya Pravda. Anasema mawimbi yalikuwa na urefu hadi mita 9 wakati wa dhoruba. Ilikuwa dhoruba yenye nguvu zaidi katika miongo kadhaa. Ilirarua nyavu zinazoelea na uwezekano mkubwa migodi iliyotawanywa na wanajeshi wa Ukraine. Hii ni hatari kubwa kwa meli za kiraia. Afisa huyo wa usalama wa Urusi ameongeza kuwa dhoruba hiyo ilipiga eneo la Bahari Nyeusi wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba walipokuwa wakijadili suala la kurejesha usambazaji wa kiraia katika Bahari Nyeusi. Kwingineko, wabunge wa Marekani inaelezwa kwamba wametenga dola milioni 300 kwa ajili ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine katika rasimu ya bajeti ya ulinzi wa mwaka wa fedha 2024 ulioanza Oktoba. Rasimu ya sheria ya uidhinishaji wa kitaifa wa ulinzi wa F3 kwa mwaka wa fedha 2024 ilichapishwa Alhamisi. Fedha hizo zitatengwa kama sehemu ya mpango wa usaidizi wa usalama. Ina maana kwamba silaha, risasi na vifaa vitatolewa chini ya mikataba ya idara ya ulinzi ya Marekani na watengenezaji silaha badala ya kutoka kwa hazina Pentagon yenyewe. Imepangwa kuwa dola zingine milioni 300 zitatengwa kwa madhumuni hayo katika mwaka wa fedha wa 2025. Bajeti ya jumla ya ulinzi itasimama katika rekodi ya juu ya dola bilioni 886 hadi asilimia 3 tangu mwaka jana. Hapo awali kamati iliyowaleta pamoja wajumbe wa mabunge yote mawili ya bunge la Marekani iliundwa na kujadiliana kuhusu maelezo zaidi. Sasa hati hiyo itaidhinishwa na baraza la wawakilishi na bunge la Marekani kabla ya kwenda kwa rais wa Marekani Joe Biden kwa ajili ya kutiwa saini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, inaelezwa kuwa Ukraine inataka kuachana na silaha za nchi za magharibi na kuanza kuzalisha zaidi silaha zake, huku muswada wa kutaka kutoa msaada zaidi kwa Kiev ukiwa umekwama katika bunge la Marekani. Gazeti la Wall Street Journal lina ripoti. Ripoti hiyo ilisema itachukua miaka kwa Ukraine kujenga upya sekta yake ya ulinzi. Watengenezaji wa nchi za magharibi hawana uwezekano wa kuzalisha silaha za hali ya juu zaidi nchini Ukraine. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.